Ndiyo presida na serikali nzima ya Kongo, hata na Mungu na shetani banayua kama niko hapa Uvira kwa muda na saa hizi. Kulikuwa tatizo kule, ile tatizo ilitoka kule ni kuhusu sisi wazalendo, si wenyewe kwa si wenyewe, haiko kuhusu waraia gisi watu walikuwa wanavikamata wala kubijua wala kualerte aseme wo baraia banapigana, Bafulero, Bavira, Banyindu banapigana na Babembe. Hapana.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mimi ni kiongozi Makanaki Kasimbira John, ingine jina wananiita Kadandari. Ndiyo, asenti journaliste, tunashukuru sana na tena nasalimia raia yote ya Uvira na raia yote ya Kongo. Ni mimi Makanaki Kasimbira John ndio nawasalimia. Kama tunapatikana wala kama napatikana mu centre ville yetu wala mji yetu ya Uvira wala hapa kwenye barabara, ndiyo presida na serikali nzima ya Kongo, hata na Mungu na shetani banayua kama niko hapa Uvira kwa muda na saa hizi. Ndiyo, asante bwana journaliste, hakuna shida. Nashukuru sana kwa hiyo ulizo. Kama tulionekana katika mji wetu wa Uvira, wa Fizi, kulikuwa tatizo kule. Ile tatizo ilitoka kule ni kuhusu sisi wazalendo, si wenyewe kwa si wenyewe, haiko kuhusu waraia gisi watu walikuwa wanavikamata wala kubijua wala kualerte aseme wo baraia banapigana, Bafulero, Bavira, Banyindu banapigana na Babembe. Hapana, ila ni majeshi ndio ilikuwa inakosana kidogo, lakini sio waraia. Na ndio serikali ikajiingia ndani ikasema hapana, acha twende tuweke wale watu pamoja. Sasa ikajiuliza tabaweka aje pamoja, ifale tuite wale benzabo ba viongozi wale wasenyateri wa magrupe arme bengine ba max fulani fulani wala mazoni fulani fulani, tukutanane hapo kwenye ile fujo iko huko Fizi Baraka, ili tupate kuwashauria. Na kama tulionekana Fizi ni kwenda shauria wenzetu, tuyo objectif tuko ndani, adui iko mwalifu Makanika M23 ndio maadui yetu, tusigeuzane maadui, si wenyewe kwa si wenyewe, hapana. Ndo neno ilituma tunaenda Fizi kushauriana wala kushauri wenzetu waache ile fujo, na Mungu akabariki kweli ile fujo tulifunga kabisa gufuli, tuna bloke. Merci wana journaliste, asante na cheka na furahi sana. Mimi siko M23, hapana, mimi siko Makanika, mimi niko mkongomani 100%. Niko mkongomani 100% na ndio maana siwezi ogopa kitu na siwezi wala general eko hapa wala ba shefu yote ya mwingine wala bakongomani bote biko, siwezi ogopa, na njoo wananilindia mimi security kwa saa hizi, siwezi ogopa jo siko M23, hapana, siko adui, hapana.
Kufuatana na uzoefu wako wa kazi, miaka ambayo umeshafanya kwenye kazi hii, je, unahisi lengo lilikutoa hapo kwenda Baraka litatimia kweli?
Mapenzi ya mwanadamu sio ya Mungu, ila tunaamini huyu Mungu tuko tunaomba, Mungu wa Kongo, huyu Mungu wa Kongo tuko tunaomba, naamini tayari ile mafanikio ishaonekana, ile upendo na umoja na ile watu kwa pamoja, tayari ile mambo imekwisha, na tunaamini kesho haitaongezeka tena wala haitaendelea wala haitaonekana. Ndiyo, asenti kushauri ene ilionekana na shauri ene iko, kila mtu amerizika na kila mtu akagusa mwenzake kifua, akakutanana kupakalana yasho na kila kitu imekwisha kabisa. Ndiyo bwana journalist. Okay, sawa wana journaliste, nashukuru kwa ile bo. Ndiyo mtu ajionaki, batu ndo banaonaka mtu. Mtu ajionaki, watu njo wanaonaka mtu. Ningikuwa na nyambaka maanani matenya, yaani kama kila mtu anasema kama kanakia na nyambaka tenya, lakini kama onyambaki tenya, kila mtu anasema hapana, ule ana virus na ana magonjwa ya tenya. Na mimi raia ya Uvira wala Kongo mzima wala Wakongomani yote waliona kama si nyambaki tenya, waliona kama sina tatizo.
Waliona wanakuwa wananipigia simu, wananishauria fanya hivi mara moja, na si ile vitu ya bwizi ya kimanyanga, hapana. Hata na mimi sipendaki ile manyanga. Sasa kuhusu ile neno nasema hii mabwizi, matelefone, makuku kuua watu, ndio asante sana kupendwa yangu na watu. Mungu ndio anayua, sio mimi. Na Mungu abariki kwanza watu kumapokezi eneo walinipokea. Juu ni kitu sikukuwa na waza wala kujua kama kitafika, lakini kwa mapenzi ya Mungu kimefika. Na Mungu abariki raia ya Kongo na raia yote ya Uvira. Mungu awabariki sana kwa mapokezi walinipokea. Sawa, kufuatana na hii mambo ya bwizi. Okay, hakuna nchi yenye na bwizi, lakini kama bwizi inaendelea, tayari haiko tena bwizi ile. Sasa na tunaona kweli hapa kwetu Uvira ile bwizi inaendelea sana. Sasa neno napenda kusema ifale hivi, mimi Makanaki kweli naonekana na naamini tutakuwa na viongozi yote tena na tuko pamoja, ifo tukamate hatua kuhusu hii bwizi. Surtout hapa Kiaya, Kasenga, kuendelea muplen Uvira mzima. Ifale tukamate hatua ya bwizi. Na kama babiongozi ya hapa kwetu Uvira kuanzia general na wengine, kweli tukishachiana muda wala wakati watakubali. Na wale wote biko banaiba na hiyo tutawasaka. Bao banatoka kule yulu, bao banatoka huku chini, bao banafichama, bao wanafanya nini, tutabasaka kupitia Mungu. Juu wote enea panga Mungu apendi ni bure, lakini tutasaidiana, tutasaka bale batu biko banaiba. Kama biko, kama ni jeshi, kama ni raia, tutafuatilia, tutajua ni wanani. Tekniki yote ni Mungu tu. Unajua wakati uko naomba Mungu, hakuna kitu tena kushinda. Lakini kama uko nategemea dawa, hauwezi kufikisha hata fasi moja. Wakati Israeli ilikuwa na vita, bali zarau nani? Daudi sana. Lakini Daudi alikuwa mtoto mdogo, alikuwa na panga, hapana muniache nyende, banakatala. Muniache nyende, nakatala. Sasa wakati Mungu alimruhusu Musa zake afanye kazi na vita ikaisha. Sasa na sisi kufuatana nini maombi yene Daudi alikuwa naomba, akashinda. Na sisi maombi yene tuko na maombi yene tuko tunaomba na ndio yene inaendelea na kupiga Makanika. Kama Makanika alikimbia na ataendelea na kukimbia. Hivyo vyote mnasikia ase Makanika anapanga makageregere mamuramvya. Mimi nakwambia mie ni Makanaki, yeye ni Makanika. Kisi tuko hapa Uvira sisi wazalendo. Napenda kujulisha watu wasiogope bile bisibabebe muda. Makanika haiko kitu, hapana. Haiko kitu, haiko kitu. Na ataendelea kupigwa na ataendelea kuziuliwa tu usiku mchana, hakuna kwenye hata deborde wala kuingia hapa Uvira. Ile tunakatala, hata Mungu anayua. Ndiyo, asante, tunashukuru.
Na ujumbe wa mwisho kwa raia wa Uvira?
Ndio ujumbe wa mwisho kwa raia ya Uvira. Tunasema asante kwa mapokezi na tutasaidiana munjia zote kuhusu hii bwizi inaendelea. Na kuhusu Makanika isibabebe muda, tunajua tutasafisha kusegonde. Na ingine neno moja ndapenda kusema journaliste, mtaniesikize kidogo, mbo nilikuwa nika message tu kadogo kuhusu bashefu yetu ba bami na bashefu ya mwingine. Mbo isiwe wakati batu biko mu makazi kisha nabo biko naongea na adui juu ya kumtafutia maeneo kwenye adui ataikala. Hatupendi vile. Hatutasema adui atoke Mkongo kisha tuko tunafukuza adui, kisha nabo tena biko nakamatia adui defense, tumutie hapa, apumuzikie hapa, atarudi. Hapana, hatupendi. Kumbe tunaomba sisi kama wazalendo, sisi kama jeshi la Kongo, sisi kama watoto wa mgini, ba mwami yetu ya Kongo, ba surtout ba mwami yetu ya zone ya Uvira, Fizi, Mwenga, vraiment tunabaambia batuhurumie sana. Hatutaki maongezi na maadui. Wakati tuko mkazi, watuachie wakati. Asante, Mungu atubariki.
Usikose kusubscribe channel yetu.